I'm taken in the realm of the spiritual.
Nachukuliwa kwenye ulimwengu wa roho.
Kuna uchawi ambao ninauona umezunguka maisha yako.
I see witchcraft surrounding your life.
Na kila wakati ukianza kupiga hatua kuna kitu kinakuvuta nyuma.
Every time you make a step, something pulls you back.
Kwa sababu ninaona roho na hii roho ikiwa imezunguka familia nzima.
I see the spirit surrounding the whole family.
Nani ana jina kama Christopher?
Who has a name like Christopher?
Christopher ni baba mdogo kwa upande wa baba mkubwa.
Baba mdogo pamoja na baba mkubwa.
Ndio.
Roho Mungu anasema hivi, nikuombee kila giza kwenye maisha yako liondoke asubuhi ya leo.
The Spirit of God said me to pray for you. Every darkness in your life to be taken away this morning.
Ninaona watoto wawili.
I see two children.
Una watoto wawili?
I have
Nao wawili baba.
Wa kike na wa kiume.
two children. A baby girl and a baby boy.
I see Jory, I see Brighton.
Yes baba.
Namuona Joyce na Brighton.
Kwa sababu ninachukuliwa mpaka Kilimanjaro mwaka 2012.
I'm taking you up to Kilimanjaro. 2012.
Ninaona kwenye sehemu kama Umbwe.
A place like in Umbwe.
Umbwe. Umbwe.
Umbwe.
Unaingia kwenye shule, kuna rangi kama ya blue na nyeupe.
You are going to school with a color of blue.
Kwa juu pale pana kama rogo nyeusi.
On top there is a logo of black.
Kuna jina kama Liamalu, la Malungu, Liamungo.
Liamungo Secondary School. Yes baba.
Liamungu Secondary School.
Ninaingia mpaka Liamungo Secondary School.
I'm going to Liamungo Secondary School.
Na kuona ukiwa umevaa sketi ya blue na shati nyeupe.
I see with the
Yes papa.
Ilikuwa siku ya Jumatano saa 7 mchana.
blue skirt with the white shirt. It was on Wednesday at 1 p.m.
Ninaona, can I prophesy?
I see.
Ninaona pepo likiwa linakuvaa.
Prophesy.
I see a demon attacking you.
Ninaona pepo likiwa linakuvaa.
I see a demon attacking you.
Linakuvaa ukiwa uko hapa shuleni.
As you are at school.
Unapata hali kama ya kizunguzungu.
And you get like
Ilikuwa unakaribia mtihani wa form 4.
it was about form 4 examination.
Can I prophesy?
Prophesy.
Hili pepo lilitumwa kuja kukutoa shule.
The demon was sent to take you out from the school.
Kwa sababu baada ya siku haukuweza kufanya vizuri kwenye matokeo yako.
After this day, you didn't do well in your examination.
Ninaona kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu ulitakiwa uende form 5 lakini haukwenda.
By the grace of God, by the grace of God, you are supposed to go to form 5, but you didn't go.
Ukakosa mpaka credit. Na kuona ukiwa unaenda kwenye chuo, chuo kama cha nursing.
I see you going to the college, like a nursing college.
Ninaona chuo, lakini nikikiona hicho chuo ninaona rangi ya kijani.
I see the college. And I see the college with the green color.
Nikiwa naona rangi ya kijani, najiuliza why am I seeing green?
With the green color. Kwa nini naona kijani?
Ona green, ona green. Unaitwa nani?
What's your name?
Glory. Chuo kinaitwaje?
Glory.
Saint Glory.
Yes papa.
Na kuona ukiwa hapa chuo, naona unamaliza chuo lakini chuo hakiendi vizuri.
I see the college. I see you completing the college, but you didn't do well.
Na ninavyozungumza wakati huu, ulikuwa unafanya kazi maeneo kama ya Kimara, hospitali kama nurse, lakini kama walikuwa hawakulipi chochote.
As I speak right now, you are working the place like Kimara, in the hospital as a nurse, but they were not paying you anything.
Kuna kazi ambayo imepatikana wakati huu.
But the job you have found right now,
Hiyo kazi imepatikana ya Muhimbili.
Go
this job is
Umetoka kufanya interview,
deeper.
you are from interview right now.
lakini can I prophesy?
Go deeper.
Prophesy.
Wait, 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 wait.
Subiri.
Kuna kazi ambayo imepatikana.
There is a job that has been found.
Hiyo kazi umeahidiwa Muhimbili.
You have been promised Muhimbili.
Interview ilifanyika Dodoma.
You did an interview in Dodoma, and you did a written interview, and for oral interview passed.
Ukafanya interview ya kuandika, ukapita. Ukafanya interview ya mdomo, ukapita. Unatakiwa kwenda kuanza kazi, lakini wanakuambia haiwezekani.
You are supposed to go and start the job, but they are saying it is impossible.
The devil is in trouble.
Shetani yuko kwenye tabu.
Roho chafu iliyomvaa akiwa shuleni mwaka 2013
The evil spirit attacked him and he was at school.
imerudi sasa hivi, ameshafanyiwa interview, inatakiwa akaanze kazi.
It is back again as he's supposed to go to do a job.
Amefanya interview Dodoma, ili akawe kwenye hospitali ya Muhimbili, inatakiwa ripoti kazini, lakini naona lile pepo limeenda kumzuia tena.
She has done an interview in Dodoma to be in Muhimbili Hospital. He's supposed to report to the workplace. But the demon has went to restrict him.
Anaambiwa kwamba no, nenda kalete vyeti vyako.
Go and bring your certificate.
Vyeti vyako havieleweki.
And are not well your certificate.
Cheti chako hatukielewi.
We don't understand your certificate.
The Lord is said that today is your day.
Bwana anasema hivi.
Hey, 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 hey.
Today is your day.
Go deeper, man of God. Go deeper.
Rakusa parakos. Hilo ilitumwa na mtu kwa ajili ya kukuvaa wewe hapa na kumvaa ndugu yako.
The spirit was sent by a man to attack you and to attack your relatives.
Una dada anaitwa kama Jenny, Jenny, Jenny.
You have a sister named Jenny.
Jenny, Jenny. Kwa sababu namuona Lydia, namuona Jenny.
I see Lydia and Jenny.
Naona hizi roho zikiwa zimemshika Lydia na Jenny.
The spirit attacking Lydia and Jenny.
Kila ukitaka kupiga hatua unarudishwa nyuma.
At any time you want to make a step, you are being pulled back.
Kila ukitaka kupiga hatua unarudishwa nyuma. Roho Bwana ananiambia kuanzia leo kuna turnaround inaingia kwenye maisha yako.
The Spirit of God is saying to me from today, kuna mgeuko unaingia kwenye maisha yako.
Amen.
They've said you have to bring us a certificate.
Yes.
But the Lord is said that He is correcting your certificate today.
Bwana anasema anaisahihisha cheti chako wakati huu.
And next week you are going to have this job.
Na wiki ijayo unaenda kuwa na hii kazi.
Receive.
Pokea.